Tunakwenda kukutana na Malkia wa Yanga, mwanadada maarufu sana anaishabikia klabu ya Young Africans. Tutapiga naye story kufahamu mengi kuhusu yeye na klabu yake ambayo anashabikia sana. Hii ni Laxy TV, mimi ni Hussein Mchomvu. Niko naye hapa karibu. Dada za saizi, afya, umeshindaje?
Nzuri. Safi. Tuko salama.
Bana, msimu huu mmechukua ubingwa. Tuanzie hapo kwanza.
Okay. Msimu huu tumechukua ubingwa kwa sababu tulijipanga, tulikuwa tunajua tunachokifanya. Umeelewa? Kwa hiyo sisi hapa ni mabingwa, sio mwaka huu, mwaka ujao, mwaka unaofuata labda tuwe marehemu, lakini hatuwezi kuacha kitu. FA tutabeba, ligi kuu tutabeba, ngao ya jamii tutabeba, mara tano tena tunawabebesha.
Ikitokea mkakosa FA labda.
Haiwezekani, kujipanga tu. Haiwezekani. Kila kitu ni kujipanga, kujiweka sawa na kusajili vizuri. Kazi inaendelea. Yaani wewe tuna mwendelezo.
Tuendelee hapa. Jina la Malkia wa Yanga limetokana na nini? Au lilitoka wapi au chanzo chake ilikuwa ni nini?
Jina Malkia ya Yanga, kuna siku moja tulikuwa tunacheza mechi ya Ruvu Shooting kitu kama hicho na Yanga hapa kwa Mkapa. Kuna watu wakasema, wewe inabidi uwe Malkia, manake nilikuwa nasuka nywele huku njano, kijani, njano, yani kila kitu ilikuwa full full, rangi rangi, najichora chora nini. Kwa hiyo wakanipa ile jina Malkia wa Yanga, VIP pale. Ndio hilo nalitumia mpaka leo.
Ukitoa ushabiki wa mpira, nje ya hapo labda unajishughulisha na nini kwa uchache sana?
Ukitoa nje ushabiki, mimi ni mpambaji, nafanya decoration ya ukumbi, harusi mbalimbali, sherehe mbalimbali, ndio kazi yangu. Kwa hiyo wakati mwingine pia mjasiriamali, nasafiri nenda nje narudi. Yeah.
Hatujawahi kuimba
Kuimba? Hapana.
kabisa.
Sijawahi.
Naona tattoos ni style, ni vitu fulani wanakuwa navyo sana wasanii.
Tattoo ni kama fans, napenda tu fun, napenda jinsi ilivyo. Yaani napenda kujichora, yaani napenda kwa mtu tofauti. Sawa.
Unaweza kutafsiria moja moja labda na maana gani kama hutojali?
Hizi tattoo? Hapa kuna ni blessed, yani ni barikiwa tu. Hii nyingine yuko huku, yani I trust God ni kushukuru Mungu, yani vitu vya kawaida.
Ndio.
Huku sijamaliza.
Kuna mmoja namuona hapa nyuma hapa.
Nyuma hii. Hii ni upendo tu, msalaba, mimi Mkristo.
Gharama yake kama shilingi ngapi gharamia michoro yote?
Tattoo inategemea tattoo. Unaweza kuchora tattoo ndogo ndogo tu ikawa 20,000, 30,000, lakini hizi nilizochora hizi, yani hapa hii hapa 40 peke yake hii hapa. Hii hapa hii 100,000 ni kubwa kwa sababu ni kubwa sana. Nichora 100,000. Na zingine zingine mchanganyiko mchanganyiko wa bei.
Sawa, tuzungumzie Yanga sasa. Yanga msimu huu imekuwa na wachezaji wazuri sana uwanjani. Quality ni kubwa na mmeweza kutangaza ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa wachezaji ambao mlikuwa nao na wale ambao mtakwenda kuwaongeza, unaiona Yanga ikiperform vizuri kimataifa msimu ujao?
Yeah, of course, why not? Kwa nini? Yani hapana, ni kujipanga tu.
Ulize wewe.
Yaani tulivyojipanga mwanzo na sasa hivi na safari nyingine tunajipanga hivyo hivyo. Tumalize kwanza FA, tukishachukua pale tunakuja tunaanza kujipanga sasa kwenda kwenye professional zaidi kwa kimataifa.
Majirani zenu pia nao wanasajili. Kwa msimu ujao ushindani utakuwa mkubwa sana.
Wasajili, lakini kwetu sisi mimi niko kama upande wa kwangu mimi. Anaweza akasajili lakini pia mimi nikasajili zaidi yake kwa sababu hatuwezi kuacha ubingwa hivi hivi kwa sababu ya wao wanasajili. Yaani tutazidi kusajili vizuri, tutawapanga vizuri, wachezaji wetu watakuwa vizuri. Sasa hivi washakuwa wachezaji, sasa hivi hata wa Tanzania washakuwa professionals kwa sababu wanaona jinsi wale wachezaji wa nje wanavyojituma, yani wanatafuta mbinu ya kupata ubingwa. Kwa hiyo hatuwezi kuanguka. Sasa hivi tutakuwa vizuri zaidi.
Ukipewa nafasi sasa, wewe Malkia wa Yanga leo, kaa kwenye siti za uongozi wa Young Africans, fanya mabadiliko ya kikosi. Ni mchezaji gani na gani utampunguza kwa ajili ya kuboresha kikosi msimu ujao?
Hapana, mimi siwezi kusema hivyo kwa sababu mimi sio kocha, kwa sababu kocha ndo ana uwezo wa kusema huyu hapa simuhitaji, huyu namuhitaji. Nikisema mimi naonekana kama mimi nitakuwa labda shabiki wa fulani. Yaani yeye atakapoona kwamba huyu hapa tumhitaji tutapokea kama sisi mashabiki. Lakini kama akisema huyu simuhitaji tutapokea. Mbona Saido kaenda na mchezaji mzuri, lakini tumekubali mashabiki, tumepokea kutokana na viongozi wa ndani, kamati ya ufundi wenyewe wanajua kwamba huyu anastahili au hastahili, au kutokana na nidhamu anatakiwa kuendelea au asiendelee, ndio hicho.
Ikatokea leo kocha Nabi akasema mimi simtaki Mayele.
Haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Kwa sasa hivi haiwezekani, sidhani. Labda anunuliwe. Anunuliwe lakini wamtafute mbadala Mayele, yani Mayele awe namba 2, triple Mayele. Awe namba 2 yake. Yaani awe zaidi ya Mayele. Hatuwezi kumwacha Mayele kwa sasa hivi, basi kwa sababu kuna jambo letu. Yanga tuna jambo letu.
Lipi hilo?
Si la mabingwa. Tuna jambo letu, ni club bingwa. Yaani sisi kote kote sasa hivi tumeiva. Sasa hivi yani kama papai hivi. La njano na vile limeiva na sisi ndio tuko hivyo sasa hivi. Hatuko tena wabichi.
Nakutajia mchezaji mmoja baada ya mwingine, utaniambia huyu abaki au aondoke, au performance yake imekuwa ndogo, msimu atupishe kwa ajili ya msimu ujao, au huyu aendelee. Naanza Makambo,
Makambo kwa muonekano wangu hatupishi. Kwa sababu binafsi yani kwa mfumo huu wa sasa hivi ambao wa kucheza yani kimataifa zaidi na jinsi kwa sasa jinsi alivyo kwa sasa hivi kidogo amepoteza confidence, ame lose kidogo. Kwa hiyo wakisema kwamba tunamwacha sisi tunasema sawa na anafaa pia kuachwa vile vile.
Yusuf Osman,
Huyo aende tu kwanza. Atupishe kwanza, atupishe.
Kibwana Shomari,
Kibwana hapana, mtu mfupi, mtu mbadi, huyo abaki. Gaidi huyo anafaa sana. Yaani huyo anatakiwa kuwepo miaka hata 4. Huyo yupo, huyo yupo.
Ninja,
Shaibu Ninja atuache kwanza. Aende tu hapo tupumzike.
tuje kwa Juma Shaban.
Juma Shabani, sasa unamwachaje Soda Bemba kabisa? Fullback. Fullback wa kulia hawezi kwenda popote. Huyo yupo. Kashaongezwa miaka 2 tena.
Nenda pale Simba, chukua wachezaji wawili ambao unaona wakija Yanga wanaweza wakaleta mafanikio au kaingia kwenye kikosi moja kwa moja.
Hapana, hamna hata mchezaji mmoja hapa anaweza kuingia kwenye mfumo wa Yanga sasa hivi, hamna.
Chama,
Hamna mama hamna. Yaani hii sasa nitajia watu hamna.
Kagere, Sako,
Sako at least naweza nikasema at least anaweza akasogea, lakini
sawa, Mohamed Hussein Zimbwe.
Zimbwe. Yaani kwa mfumo ninavyoona mimi ule wa Yanga kwa sasa hivi tuko kiprofessional zaidi pale, hamna hata mchezaji mmoja anaweza kuwa katika kwenye 11 first 11 ya Nabi hakuna.
Aishi Manula mtoe Diarra goli.
Nani?
Aishi.
Aishi Manula? Mimi naweza kumkubali Beno kuliko Aishi.
Kwani Beno?
Naweza nikasema Beno ana kidogo yuko vizuri kuliko Manula kwa sasa hivi. Kwa sasa hivi Beno yuko vizuri kuliko Manula.
Tanzania wani.
Hapana, Tanzania yani si watu wana nani, wana mweka jina tu, kama mtu aanza akajiita tu jina lolote. Mfano kama nani Kaseja. Kaseja naye alikuwa hapa Tanzania One.
Ndio.
Kwa sababu alicheza timu ya taifa lazima awe Tanzania One, sio kwa sababu yanajua, hapana. Hata huyo Manula mwenyewe ukimweka pale na Msheli, Msheli ni mdakaji mzuri kuliko hata Manula. Ni kawaida.
Kweli.
Nakwambia ukweli. Yaani uniambie Beno, uniambie na Manula. Hapa mimi namchagua Beno, Manula namwacha na ala pale chini.
Inonga.
Inonga? Hapana, Inonga anacheza na washabiki. So beki mzuri.
Fikiria Inonga anacheza na Dickson Job partnership au Inonga na Bakari Mwamnyeto. Hii ipi itakuwa partnership nzuri hapa?
Yaani acheze Inonga na
Na Job au Inonga na Mwamnyeto?
hapana. Kwa sababu yule sidhani, kwa sababu yule pale tabia zake mimi naona kama hazitaendana na wale, kwa sababu Bakari Nondo ni mtu ambaye ni mstaarabu, tuseme chairman yeye yuko vizuri. Sasa Inonga ni mtu wa kukaripia karipia, mtu ambaye anapenda sana maugomvi ugomvi, ukorofi. Kwa hiyo pale hamna, hawezi. Hawezi, hamna hata mmoja anaweza kucheza naye pale.
Ikitokea msimu ujao Yanga mfano ikafanya biashara ya wachezaji wa kimataifa wasiopungua wanne, jambo ambalo nyinyi mashabiki mnaweza mkalikubali au hamlitaki ili msimu ujao muweze kutetea ubingwa?
Msimu huu au unaofuata?
Msimu huu ukitamatika, ukiisha, mfano Yanga ifanye biashara ya wachezaji wa kimataifa wanne kwa kuwauza ambao wapo sasa hivi, Yanga hiyo, mnaona jambo ambalo litakwenda kuwafanyia kuingizia club mapato au ni jambo ambalo litakwenda kuidhoofisha club kwenye performance msimu ujao?
Ukisha. Yanga. Itasofisha.
Hamtaki pesa.
Hatutaki pesa. Sisi wenyewe pesa tunazo. Si umeona tumejisajili kidigitali. Unasikia, unaona wanachama ngapi? 40,000. Na sasa hivi wengine walikuwa hawajajiandikisha wameshajiandikisha. Sisi wengine tunasubiri tu kadi, ni wengi, pesa ipo, imeingia, hatuna hiyo njaa.
Kama pesa ipo kwenye mbio za nane zaidi, mmekalishwa, mmejitoa.
Na ni zaidi. Sisi ilikuwa hivi, labda nikupe maelekezo. Umeona mfano kama hao wenzetu watani. Wao walikuja na prosesi, sio sisi tuliwafuata. Wao ndio wamefuata, wameomba kufanya kitu fulani Kwa njia ya wao kufaidika kwenye mambo ya kujenga kiwanja. Yaani support yake, kwa sababu isingeweza kusema uweke Azam au uweke nani, yani hii timu pinzani sisi tunaita nini? Sitaki kutaja majina yao, yani tuseme watani wetu na Azam au na Namungo, useme nani zaidi, hakuna mtu anaweza kushangisha. Lazima mabingwa wawe pale, yani we source wachombeze, yani waseme nani zaidi, afu ndo wao wapate faida. Hapana, ilikuwa sio hivyo. Yaani wao sisi tuko tumewabeba. Tumewabeba, tumemaliza, tumeona wametosheka na hiyo milioni zao 60 walizozipata. Sisi tumeachia au wameendelea.
Hamtaki uwanja nyinyi?
Uwanja tunataka, lakini kwa process binafsi. Sio process za kuomba 1000 moja ukajenga kiwanja, hiyo itakuwa ni uongo. Au wamejenga, na sio kama wamejenga, wameweka, hatuna uhakika kama kiwanja kitakuwepo. Yaani hiyo sasa kama wameomba tu msaada wapate tu hela zao za kusajili wachezaji. Mimi naona kusajili wachezaji. Mbona hawakuomba muda mwingine kuchangisha bukubuku? Ilishindikana nini? Na bilioni 20 ilikuwepo au bilioni 85. Kwa ni bilioni 85 unashindwa kujenga kiwanja?
Tuwaulize wao.
Eti jamani, Makolo, bilioni 85 mnashindwa kujenga kiwanja. Si mnawezekana? Sasa bukubuku za nini? Sema mlikuwa mnaomba tu hela kusajili. Umeona, ndio hivyo. Tumewasaidia basi, imetosha. Lakini pale wanaweka tu fence. Hamna, hawawezi kujenga uwanja. Hawawezi bado.
Wenzenu walijaribu mara mbili kwa nguvu kwenye michuano ya kimataifa wakafika hatua ya robo finali kwa nguvu sana, na tuliona watu wa Tanzania namna ambavyo wao walipambana na kufika hatua ile. Unadhani nyinyi mnaweza mkaenda mara moja na kutoa ubingwa wa Champions League au ubingwa wa shirikisho au kufika hata nusu au robo waliofika wao kwa mara moja yenu?
Ngoja nikwambie, nikupe muktasari wa habari jinsi ilivyo. Tunataka club bingwa. Ushanielewa? Tunataka club bingwa, hatutaki shirikisho. Shirikisho ni kama FA. Yaani umeshindwa kule, huku ni loser, umekuja umekuwa FA. Sasa hao ndio wanaita kimataifa. Hapana, hiyo ni shirikisho. Baada ya kuwa club bingwa, itakiwa yani club bingwa ndo kama wale umeona waliochukua makombe nani hawa? Nani hawa?
Mazembe.
Sio Mazembe, Mazembe nanilisi shirikisho ilikuwa nani hawa? Hawa sio Waarabu, sio watu wa Morocco, sio Wydad, sio ndio wamechukua klabu bingwa. Yaani watu kama wao ndio tutakuwa sisi ndio tuchukue, sio shirikisho. Shirikisho si wamechukua Berkane? Yaani sisi hatutaki mambo ya Berkane, sisi tunataka klabu bingwa. Sisi tuna mpango wa kwenda kuchukua kombe la klabu bingwa, sio shirikisho. Kwa sababu klabu bingwa ukishindwa mitoano ile, ukishashindwa, ukitoka kule wakikutoa unakuja kwa loser. Loser ndo FA, kombe la FA. Sasa sisi ila tulihitaji, sisi tunahitaji klabu bingwa na tutabeba na kupromise utarudi tena hapa Charambe na kuambia tutabeba kwa nguvu za Mwenyezi, hatunyunyizi. Umeelewa? Hatuwashi moto, hatufanyi nini, yani sisi tunaenda kwa nguvu zetu tunabeba ubingwa wa klabu bingwa. Atakayebisha anifate. Nimesema mimi kama Malkia wa Yanga.
Unafikiri Yanga kwa sasa inaweza kukaa siti moja na Ahly na Wydad na Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs? Mnaweza mkaa siti moja kwa uwezo wa performance ya kucheza uwanjani?
Kwa nini tusiweze? Kwa nini? Kwani wao kina nani sisi tushindwe tuna nini? Umo tunaweza. Yaani kutokana, ndio maana nimekwambiaje, kutokana na usajili ambao tumejipanga sisi hapa kwa msimu huu na msimu ujao, watasubiri sana. Yaani wao wenyewe ndio kwa mfano kwetu sisi Yanga Club, African Club. Kwanza jina lenyewe tu la kubeba African Club, sio Makolo, sio nini sports nini, michezo hatutaki. Club yani African, na maana Afrika nzima inajua kuna Yanga African Club.
Makolo na kina nani?
Makolo si timu moja mbovu mbovu ambayo imeshindwa kuchukua nanili ubingwa nini. Sasa hivi wana kombe lao la Matunguli, Tunguli FC ndio kombe lao lilobakia sasa hivi ndio hao. Nadhani wao hapa watani wananielewa. Yani
Kwa hiyo huaga wanaweza kuchukua ubingwa au Makolo.
si nani la Tunguli, Tunguli nini cup, Tunguli Cup wanachukua. Si ndio ile wanavyoshinda wanavua mashati majezi nini? Yaani wanaonekana wanajitutumua kwa sababu ya Tunguli, lakini sio kwa sababu ya nani? Sio kwa sababu ya kombe letu. Kombe letu shabebwa, nasubiri kukabidhiwa tu Mbeya basi.
Sawa, tumalize kuhusu mchezo wa kesho, Yanga Polisi.
Yanga na Polisi tunampiga 3. Kesho tunampiga 3, tunaendeleza. Yaani tunaendeleza furaha. Maana sio ubingwa, tunaendeleza furaha ya wananchi.
Isipokuwa hivyo tutakutafuta.
Haiwezekani, haiwezekani. Mimi ningesema haiwezekani, haiwezekani. Wewe nitafute. Si unapajua nyumbani, nitafute, njoo utanikuta.
Mi niko hapa nakwambia kesho tunampiga Polisi 3. Tukitoka hapo naenda Mbeya. Mbeya tunampiga 3. Sasa hivi ni mwendo tu 3. Tukitoka hapo tukija Dar es Salaam tutakuja kumalizia na Mtibwa. Tunakuja tunampiga 4 hapa kwa Mkapa.
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante sana, nashukuru sana. Bye.
Huyu alikuwa ni Malkia wa Yanga, moja ya wanawake wenye ushawishi mkubwa sana wa ushabiki wa mpira hususan kwa klabu ya Young Africans. Amechagiza mengi kwa yale ambayo umemuelewa na amefarajika sana. Yanga ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara msimu 2021 2022, huku Simba wakiwa kama wameangukia pua msimu huu. Mimi ni Hussein Mchomvu, niite Diego nahodha. Hii ni Laxy TV, nyuma ya kamera ni Enos Town. Till next time, bye bye.
Majirani!